Hello good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunazungumzia mambo ya ujenzi. Na once more my people, nataka niwashukuru sana kwa ile support mnanipea. So leo baada ya kumaliza ile project ya Narok ikawa successful, Ken niliweza kusafiri nikafika kule Mombasa, mahali kunaitwa Mtwapa, ambapo kulikuwa na project, nilikuja tena kuiona na kuanza kazi yake. So hii project mwenyewe ni a friend of ours ambaye nataka nimshukuru sana kwa kunitambua. Huyu ndiye alikuwa number 2. To some of you wale ambao mliona the process, huyu alikuwa the second one to trust the process. Kuna ule mzee tulienda kumuona Mtwapa, alikuwa anaitwa Mzee Kanyi. When we were there, ndio huyu mama akanipigia, tukaenda kumjengea mahali upi upande wa Malindi, mahali kunaitwa Marafa. Once more amenitambua na ameniita nije nimfanyie kazi nyingine hapa Mtwapa. Hii yote inatokana na ile kazi nzuri niliyoifanya na imani yake na mimi, uhusiano mzuri na ile urafiki ambao tulijenga kati yetu. For the entire period of more than one year, we have been communicating, kujuliana hali, connecting, kusalimiana. As I told you, hii kazi we become a family, we are more than a family. Sio pesa tu mimi naweka mbele na sio wewe naye kazi yako unaweka mbele. No, we can interact, tunaweza advisiana, we can share some issues, tunaweza ongea na kumake sure kwamba maisha yetu yote inasonga mbele in the right direction. So thank you mama, and wacha nionyeshane ile kazi ambayo imenileta hapa. So nyumba yenyewe iko hapa, na hii this time ni nyumba ya biashara, ni maduka ambayo mwenyewe anatarajia kuifanyia biashara. So leo nataka pia niwape mpangilio how to plan your 50 by 100 plot ili iweze kukufaidi kupata nyumba ambazo zinaweza kukupea good returns. Like this one, mbele ya hii plot ni 50 by 100. So these shops zilijengwa facing the 50 feet side na zikaweza kugawanywa kutoa milango minne. Mara nyingi ukigawa itoe milango mitano, hiyo inakuwa ni 10 by 10 ndio ika accommodate hiyo 50. Hiyo huwa haina nini ile nafasi ya kuweza kuaccess hiyo plot na nyuma. So the good thing about this plot ni kwamba iko on a L, kwa makutano ya barabara in a way that unaweza i-access through two sides. So the client aliamua kujenga malango tano nne measuring 12 by 12, ambapo hii 12 hii front side milango minne ni 48. Kuna mahali hapo mwisho inaacha 2 feet ambayo inaweza kuwa a walking path ukielekea nyuma. Angalia hii duka ndani 12 by 12 ni just a spacious and good and enough house to do your business. Ile siri ama challenge watu wa biashara huwa wako nayo ni ukimpea nyumba hii ya duka, huwa anajenga zile shelves. Zile shelves anazisongeza karibu na mlango, huwa zinasaidia kwamba the space ya kuweka zile goods for sale ikuwe iko karibu, iwe iko ndogo, na pia inasaidia kusaidia kuonyesha macho ione kwamba the stock is big. Hiyo ni one second. Inakusaidia wewe ambaye una serve customers. Maybe the area imegrow, duka imekuwa ya wholesale, you have enough customers. Inakusaidia ile kuchange, kuchukua kitu kwa hii counter, kuchukua kwa hii ingine, kutafuta change kwa drawer, kutafuta sabuni hapo, yani hiyo mambo yote. When you squeeze the space becomes small na inapunguza kutembea kwako hapo ndani ukizunguka. Thus hautachoka sana. So it comes in a way that when somebody is working, ukiangalia kazi yake unaona ni kazi rahisi, but when given that chance utapata ni kazi ngumu. So mimi nilifika na haya mawe ndiyo mawe ambayo huwa yanajenga huku Coastal. Ni mine, mkikumbuka kwa ile mama ule tulikuwa kwake Kilifi, ilikuwa wanaikata chini, yanakatwa alafu yanajengwa. Haya mawe yanashikana na mchanga sana, yanakuwa ni magumu sana, ni mawe mzuri sana. Mimi hata ukiniuliza naweza sema yanashinda yale yengine ya machine cut, lakini sasa hayo ndiyo ya huku.
Sababu ukianza kutoa mawe Nairobi huko Kiambu, Ndarugo kuleta huku, utakuwa na gharama kubwa sana. So ndio hii plot ilijengwa, mimi nilipata ilipewa height, though kulingana na mimi ilikuwa na makosa kidogo, maybe hiyo ndio kihuku, but now when Ken goes somewhere, mimi nakuja na signature yangu. I make sure nafanya kitu vile mimi nataka kiwe na ninaacha hivyo. Ukiangalia hapa juu kuna mbao nime extend, the level was not to me, level haikuwa imetoshana, so I use a hose pipe. Mbao ndio hizi nilienda nikachukua, na hizi huku zinapatikana kwa hizo timber yard, na good thing about hizi timber yards ziko na mbao mrefu. So mimi nimeenda tukachagua mbao, nikachukua, nimekuja nimeanza kazi, na kazi yangu Ken, kwanza naanza kwa kumake sure kila kitu iko sawa, because when the foundation is good, the house will be good. So before I lay my roofing on this house, lazima nichukue level kwa haya mawe nione yanatoshana. Na hivi nimeona upande huu ulikuwa uko chini, so nikatega hii mbao hapo, itanisaidia kushika trusses zikae on level, which means zikishakaa on that level, hivi nikitengeneza roof yangu inakuwa iko very straight. Ikishakuwa very straight, inakuwa na rahisi kwako mwenye nyumba, hata wakati tunaweka gutters kutafuta ile drainage ya maji inakuwa ni rahisi. So hii ni plot ya 100 by 50. Huku nyuma kuna sehemu imebakia sababu tulitumia only 12 by 12, na hii sehemu imebaki bado mwenyewe anaweza jenga vyumba zingine. Hii unaweza jenga vyumba zingine kama hizi tena line mbili na watu wakaishi, ziwe zile rental za chini hizi, ama kama unaweza taka kujenga ghorofa, whichever structure you want to build, ukijipanga vizuri na your plot, itakuwa ni rahisi kuiweka hapo. So ndio hii si tumemalizana nayo, tumeanza kazi ya roofing, tunagonga mbao na tunataka kutengeneza trusses, tuipe a new face, iwe ni duka ya kufana na kufana kabisa. As I continue, mimi nimeona hii ukuta ilijengwa vizuri, na vile ninavyoendelea nitakuwa nawapea updates about everything na niwaelezee vile ukitaka kupanga hii nyumba, plot yako unaweza ipanga. So tukirudi hapa mbele, hizi mlango nimesema ni 12 by 12 ndani. Kwa wale washaifanya biashara kama ya wines and spirit, unapata haitaki room kubwa, inataka tu uitengeneze in a way inaweza convince ule customer. Like Wines and Spirit wanajenga zile shelf, nyuma ya shelf wanaweka kioo, mirror, kwamba hizo chupa zikipangwa hapo zina reflect kwa ile kioo nyuma. Now wewe ukija ukiangalia unadhani ni bia, ni stock ni kubwa imeenda huko nyuma, kumbe ni chupa tu tano wameweka hapa mbele. Hiyo yote inakuconvince kukaa hapo ukijua hawa wako na stock. That is part of secrets za biashara. So ndio hii nyumba si tunachapa roofing. Wewe ambaye uko na kaplot naweza kusaidia kupanga what you will do inside. Wewe ambaye unataka kujengewa nyumba za biashara, Ken is not only building domestic houses, naweza pia kujengea hiyo. So Mungu awabariki. Wakati naendelea nitawapea more and more updates.